Katika kuelekea kuadhimisha kufufuka kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, kanisa la Christos Assemblies of God CAG Kijichi wilayani Temeke jijini Dar es Salaam limekuandalia kongamano kubwa la Pasaka. Ni siku tatu za kubatilisha nguvu za mauti, magonjwa na mafungo mbalimbali ya giza. Maana Bwana anasema katika Isaya 53 mstari wa 5, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kongamano hili litaanza Ijumaa Kuu kuanzia saa 9 kamili za jioni hadi saa 12 kamili. Jumamosi ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 4:30 za asubuhi, na hitimisho ni Jumapili ya Pasaka kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 5 kamili za asubuhi. Na ibada Jumapili ya Pasaka ni moja tu. Na mnenaji mkuu ni mwangalizi mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God, Bishop FJ Katunzi.
Siku ya Jumapili, sikukuu ya Pasaka, nitaombea maisha yako yasife. Kuna watu mna agano la kifo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33:6 ndio mstari wangu. Rubeni asife bali aishi. Nami natangaza ndoa yako iishi wala isife, biashara yako iishi wala isife. Chochote kilichotamkwa kwako kufa hakitakufa. Kwa wale ambao mmelishwa vya kufisha, mtavitapika hapa hapa hadharani. Waliyesema mimba yake ife haitakufa, watoto wake wafe hawatakufa, ndoa yake ife haitakufa.
Usikiapo tangazo hili, mjuze na mwenzako. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayeongea nawe ni mchungaji Florian Josephat Katunzi, askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God. Naendelea kutoa wito wa kushirikisha juu ya ununuzi wa gari la Injili. Tunayo mipango mwaka 2026 ya kuweza kupita kwenye vijiji na miji tukihubiri habari njema za Yesu Kristo. Biblia inasema watakwendaje wasipopelekwa, na watahubiriwaje kama hakuna mhubiri? Ni mizuri kama nini miguu ya watu watangazao habari njema. Ndugu yangu, gari kama unavyoliona hapo mbele, tunahitaji gari la namna hiyo. Nimetembelea kiwandani. Tunahitaji kuzunguka Tanzania nzima, vijijini na mijini. Tunahitaji hilo gari ambalo ni jukwaa, lina vyombo, lina generator, lina na kiofisi kidogo. Maana yake tukifika sehemu kwenye kijiji chochote, tunapaki gari letu, tunahubiri habari njema za Yesu Kristo. Sambamba na hilo, tutakuwa na pickup ambayo nayo hali kadhalika itakuwa inafanya kazi ya kusafirisha au mafundi mitambo pamoja na kutangaza habari za Injili kwenye vichochoro vya vijijini kwa ajili ya kualika watu kuja kwenye mkutano. Na hiyo pickup kama unavyoiona ina PA system, ina vyombo na vipaza sauti ndani moja kwa moja. Pickup hiyo kuinunua ni dola 33,000 na gari hili kulinunua ni dola 130,000. Kwa ujumla tunahitaji dola 163,000 tukijumlisha na usafiri kutoka kiwandani mpaka hapa Tanzania, tunahitaji dola 180,000 mpaka dola 200,000. Kwa nikuombe, kwa nia ile ile ya kumtumikia Mungu, kwa nia ile ile ya kuwekeza kwenye kazi ya Mungu, kwa nia ile ile ya kuhubiri injili za Bwana wetu Yesu Kristo, unaweza ukawekeza sadaka yako kwenye udongo ulio mzuri. Kwa miaka 25 hii nimehubiria watu wengi, nimeombea watu wengi, na Bwana ametumia mikono yangu hii kuwafungua waliofungwa. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu. Inawezekana uko mkoa fulani, lakini nimekuhudumia. Inawezekana upo kanisa fulani, lakini nimekuhudumia. Inawezekana uko wilaya fulani, nchi fulani, nimekuhudumia. Nipe nafasi na mimi unihudumie. Hutanihudumia kwa maslahi binafsi, Natamani sasa huduma hii ambayo nimeifanya kwa miaka 25 ndani ya kanisa nianze kutoka nje nihubiri miaka mingine 25. Nina wito na mzigo mkubwa wa kuhubiri Injili. Nataka niipite nchi hii nikihubiria, nilete watu wengi kwa Yesu. Muda niliokaa ndani ya kanisa nikifundisha na kuweka misingi ya kanisa, sasa ninao watu wa kufanya kazi nyuma yangu ambao wanaweza kufanya kazi vema, ambao nimewaandaa. Niombe unishike mkono kwa sadaka yako ya kununua gari la Injili. Namba yangu ni 0718 2671 71, namba ya sadaka hiyo, na 0754 36 78 26. Hiyo ni namba ya sadaka pia, kama unavyoziona zinapita hapo. Lakini pia tuna akaunti yetu ya kuchango huo, kama unavyoziona hapo. Tuna akaunti ya Equity Bank, tuna akaunti ya CRDB. Wekeza kwenye udongo mzuri. Bwana aikumbuke sadaka yako, na Bwana aitakabali dhabihu yako, na Bwana akujalie haja ya moyo wako. Ubarikiwe. Karibu tuwekeze kwenye kazi ya Mungu. Amina.
Ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, kabla sijamleta kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu, acha nikupe ratiba za ibada.
Ni kila Jumamosi saa 12 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi.
Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Unaweza ukazungumza moja kwa moja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754 36 78 26. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV Online, lakini pia unaweza ukatembelea mitandao ya kijamii ya mtumishi wa Mungu. Basi kwa wakati huu, acha nimlete kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu.
Andika baraka saba za Pasaka. Twende kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza kwa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Naweza ukasoma mpaka mstari wa 13, lakini mstari wa 12 Biblia inasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huu, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wanyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwemo. Nami nitakapoiona ile damu, nitapita juu lisiwapate pigo lolote na kuwaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Inua mikono yako juu. Mfalme Mungu mwema, neno lako ni kweli, neno lako ni amina. Twajikabidhi mikononi mwako sasa. Simama nasi Mungu, tusaidie wote, tuseme amen. Kwa baraka saba za Pasaka, baraka ya kwanza, Pasaka ni lango linalo kufungulia Mwanzo mpya wa kiroho, mwanzo mpya wa kinyakati, mwanzo mpya wa kiuchumi. Kwa Pasaka ni lango. Kwa unaona hapa wana wa Israeli walifunguliwa lango la kutoka utumwani. Maana yake hapa walikuwa na miaka 430. Wapo kwenye hali ya utumwa, wapo kwenye hali ya kutokumiliki chochote, lakini Mungu anawafungulia lango, na lango hilo linaitwa Pasaka. Kwa anawaambia nitawatoa kupitia lango gani? La Pasaka. Nitawapeleka katika nchi ya ahadi kupitia lango gani? La Pasaka. Pasaka ni lango la kumtoa mtu dhambini kwenda kwenye wokovu. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 7. Anasema basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Kwa Yesu Kristo ni sadaka ama ni lango linaitwa Pasaka. Wakorinto wa kwanza 5:7, Yesu ni lango linaitwa Pasaka. Kwa Biblia inasema Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Maana yake Yesu alipokuwa anatolewa msalabani, alikuwa anatolewa kwa ajili ya sisi wote tupite kwenye mlango huo, twende kwenye mlango wa uzima. Pasaka ni lango, ni lango la baraka la kumtoa mtu kwenye hali mbaya kwenda kwenye hali ya ushindi. Kwa mojawapo baraka ya Pasaka tunayoipata ni lango. Sasa inafatana wewe kwenye hilo lango unataka kupitisha nini? Kwa hiyo Yesu hakwenda msalabani pale kufanya maigizo. Yesu hakwenda msalabani pale kurekodi video. Alikwenda msalabani kufungua lango. Kwa wale wasomaji wa Biblia mnafahamu pale msalabani kitu kimojawapo ambacho kilifunguka, Biblia inasema makaburi yalifunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu. Kwa nini? Kwa sababu lango la mbingu limefunguliwa kwa ajili yao. Wale watakatifu waliokuwa Sheoli sasa wanatoka Sheoli kwenda paradiso. Lango likafunguka. Kwa hiyo Pasaka ni lango, ni baraka ya lango. Unataka kupitisha nini kwenye lango la Pasaka? Hiyo ni juu yako. Baraka ya pili ya Pasaka, Pasaka ni uchumi. Kwa hiyo unapoongelea Pasaka maana yake unaongelea uchumi. Kwa wale ambao hawakumiliki uchumi, kwenye lango la Pasaka kitu kimoja wapo, baraka iliyopo kwenye lango la Pasaka ni uchumi. Tuende kitabu cha Kutoka 12 ule mstari wa 35 na 36. Wana wa Israeli wakafanya kama neno la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka nyara Wamisri. Tunaona wana wa Israeli ambao walikuwa hawajamiliki chochote kwa miaka 430. Ukisoma kitabu cha Kutoka ile 11 mstari ule wa 3, Bwana akamwambia Musa, waambie wanawake na wanaume watake fedha, watake dhahabu, vyombo vya thamani, nami nitawapa kupendelewa, nitawapa fedha ya kiuchumi, watu watawapa. Kwa hiyo hapa tunaona baada ya kula Pasaka, kabla ya kuondoka, Mungu aliwaambia katake fedha, katake uchumi. Twende Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Kwa hiyo hapa unaona kwenye Pasaka, Yesu alipokuwa anakwenda msalabani, kitu kimojawapo ambacho alikuwa anafanya kwa ajili yetu ni sisi kutufungulia baraka za kiuchumi. Kwa wale wasomaji wa Biblia wanafahamu mwanadamu alipoteza uchumi wake tokea kwenye bustani ya Edeni. Mwanadamu alipotenda dhambi, Bwana akasema uchumi wako utakuwa ni wa michongoma, utakuwa na wa miiba. Kwa Yesu alipokuwa anakwenda msalabani kama Pasaka, kama sadaka ya Pasaka, unaona Biblia inataja kitu cha utajiri. Tumesoma Kutoka 12 mstari wa 35 36, unaona fedha, unaona dhahabu. Maana yake wana wa Israeli walitoka Misri wakiwa na mali. Zaburi 106, andika baraka ya tatu ya Pasaka.
Tunayoipata kwenye kipindi hiki cha Pasaka ni baraka ya uponyaji. Kwa Pasaka ni lango la uponyaji. Kitabu cha Zaburi 103 ule mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, akomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, haushibisha mema uzee wako, na ujana wako utarejezwa kama tai. Kwa baraka ya Pasaka hapa, akuponya magonjwa yako yote. Kwa kitu kimojawapo kilichomfanya Yesu afe msalabani ni kwa ajili ya wewe na mimi kupokea baraka ya uponyaji. Kwa kupona ni haki yako, lakini lazima uponyaji huu upokee kama baraka. Kitabu cha Isaya 53 ule mstari wa 4 na wa 5 anasema, hakika ameyachukua masikitiko yetu, hakika ameyachukua magonjwa yetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa bila Yesu kupona, kupigwa pale msalabani, baraka ya uponyaji kwenye mili yetu hatuipati. Kwa hiyo mmoja wapo ya baraka ya Pasaka ni uponyaji. Kwa we baba, we mama, ndani ya wiki ya Pasaka ni lazima umuombe Mungu sawasawa na madhumuni yake ya kuileta Pasaka. Pasaka ni zaidi ya kula na kunywa. Pasaka ni lango la uponyaji. Kwa wale ambao wanasumbuliwa na magonjwa, wale ambao wanasumbuliwa na vifungo mbalimbali, Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Wakorinto wa kwanza 5:7, yeye ndiye Kristo na ndiye anayebeba magonjwa yetu na tabu zetu. Kwa hiyo Pasaka ni lango la uponyaji. Baraka ya nne ya Pasaka, Pasaka ni lango la ukombozi. Kwa kwenye Pasaka kuna baraka ya ukombozi. Unakombolewa toka kwenye vifungo vya utumwa, unakombolewa toka kwenye mauti, unakombolewa toka kwenye mabaya, unakombolewa kutoka kwenye kifo. Kwa kitu cha kwanza ambacho tunakombolewa nacho ni mauti. Kwa hata kama umeandikiwa kufa, kwa sababu Yesu amekwisha kutolewa kama Pasaka, hiyo mauti inabatilishwa ndani ya agano la Pasaka, kwa sababu ni baraka anayoileta kwa mwanadamu. Kwa hiyo upasi mwanadamu kuogopa kifo, bali unapaswa kubatilisha kifo. Kwa hiyo wengi wanaogopa kifo badala ya kukabiliana na kifo. Bwana anasema nitakukomboa. Kwa kama kwenu kuna mlango unaopitisha kifo kila mwaka, kipindi hiki cha Pasaka mwambie Bwana, kitu kimojawapo kilichokupeleka msalabani, ulikufa ili kuibatilisha mauti isiwe na nguvu kwenye malango ya familia, isiwe na nguvu kwenye malango ya maisha yangu, isiwe na nguvu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo lazima mauti ibatilishwe. Kwa nataka nisisitize hapa, kuna wengine wanakaa mahali pa mjinga, badala ya kubatilisha anakaa anaamini Yesu aliye naye anabatilisha bila kumwambia kubatili. Kitabu cha Zaburi 33 ule mstari wa 10 na wa 11 anasema Bwana uyabatilisha. Maana yake lazima umtumie Bwana kama silaha, ulitumie jina la Yesu kama silaha, uitumie damu ya Yesu kama silaha ya kubatilisha mahali ambapo pana mauti, mauti isiwepo. Kitabu cha Kutoka 12:13 aliwaambia damu ya mwana kondoo masharti mkaipake kwenye mimo ya milango. Kwa mmo mmojawapo wa mlango ni kabila lako, mmo mmojawapo wa mlango ni familia yako, mmo mmojawapo wa mlango ni ukoo wako, ni taifa lako. Kwa kuna watu ambao wanaandamwa na roho za kufa kufa kwa sababu ya kabila, kwa sababu ya ukoo, kwa sababu ya familia au kwa sababu ya taifa lao. Hawa ili wasife lazima wafanye application ya kuiapply damu ya Yesu Kristo kwenye lango husika. Ufunuo 5:9-10. Damu ya Yesu haiokoi kama hutaki iokoe. Damu ya Yesu haikomboi kama hutaki ikomboe. Kwa hili ukombolewe, lazima kuwepo na tendo la kuitumia damu kama sadaka ya ukombozi. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa, ukamnulia Mungu wapi? Watu wa kila kabila. Waliuzwa lini? Hawa watu wanaokombolewa waliuzwa lini? Kama Yesu anakwenda kuwanunua msalabani, maana yake kuna kipindi waliuzwa. Kwa kuenda kwenye familia zetu kuna biashara za miungu zimefanywa.
Watu walituuza kwa mizimu, watu wakatuuza kwa majini, watu wakatuuza kwa mashetani mbalimbali. Wao waliabudu kama Mungu. Sasa tumemjua Mungu, ni lazima tuitumie damu kutangaza ukombozi. Kwa Biblia inasema Yesu ametununua kwa damu yake. Watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa na watu wa kila familia na watu wa kila taifa. Kwa kama ukikaa mahali pa kushangilia, unashangilia ushindi bila kushindana, huwezi kuitwa mshindi. Biblia inasema mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake viko salama. Lakini kama nyumba yako hujailinda, usalama haupo. Kwa hiyo Pasaka inakupa mamlaka ya kimungu kuitumia damu, kitu cha msingi na cha muhimu sana ambacho inabidi ukibatilishe, kinaitwa mauti ama kifo. Kwa wale ambao hatuhitaji kufa, tunayo damu, tunaitumia damu kubatilisha misiba, vifo vya namna gani? Wewe unajua mnakufaga vifo vya namna gani? Ukisoma kitabu kile cha Kutoka 23 mstari wa 25 na 26, andika baraka mojawapo Mungu anayoitaja ni baraka ya wewe kuishi maisha marefu. Hiyo ni baraka ya tano ya Pasaka, kuishi maisha marefu. Inapatikana wapi? Kutoka 23 mstari wa 25 mpaka wa 26. Kwa kama unataka kuishi maisha marefu, baraka ipo. Bwana anasema nitakibarikia chakula chako, nitayabarikia maji yako, nitakuondolea magonjwa yote yasiwe katikati yako. Hata kuwepo mwenye kuharibu mimba, hata kuwepo aliyetasa. Bwana anasema na siku zako za kuishi nitazitimiza. Kwa unaweza usijue, kuna watu wanakufa wakiwa na miaka 40, kuna watu wanakufa kwenye familia yao wakiwa na miaka 50, kuna watu kwenye ukoo wanakufa hakuna mzee. Lakini Biblia inasema kuna miaka 70, kuna miaka 80, kuna miaka 120. Kwa kama unaona mtu hajafika 70 kaondoka, kafa mapema. Kama mtu hajafika 80, hajafika 120 kafa mapema. Kwa usifurahie kwenda nyumbani kuzika, chunguza kwenu mnakufa mkiwa na umri gani. Ukisoma kwenye Biblia kuna maelezo. Kuna watu walilaaniwa, anaambiwa kwenye ukoo wako, kwenye uzao wako hata kuwepo mzee. Kasome Biblia kwamba kwenye ukoo wako hata kuwepo mzee, kwenye ukoo wako hata kuwepo mtu tajiri. Ni maneno yalitamkwa kimadhabahu. Kaangalie familia ya Samuel iliambiwaje, familia ya Eli iliambiwaje, kaangalie familia ya Gehazi iliambiwaje, kaangalie familia ya Yoabu aliyekuwa jemedali wa Daudi iliambiwaje. Ndio maana ukisoma Biblia utaelewa. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33:6, Musa anamuombea Rubeni, anasema Rubeni asife na wewe usife, mtoto wako asife, maisha yako yasife, baba yako asife, ndugu zako wasife. Lakini mtu ukienda kuomba unakuta hata unachokiomba ukielewi. Kemea, vunja, kemea, vunja. Tunavunja nini? Biblia iko wazi. Twende Kumbukumbu la Torati 33:6. Anasema Rubeni na aishi asife, lakini watu wake na wawe wachache. Bwana asifiwe. Kwa nini Musa anaomba maombi haya? Uzao wa Rubeni mwana wa Yakobo. Alisema Rubeni asife. Maana yake hawa watu akina Rubeni walikuwa wanakufa tu, wanakufa kufa. Mtoto akizaliwa anakufa. Kijana yuko form 4 anakufa. Mtu akioa anakufa. Akasema Rubeni na asife. Kinachokufanya wewe usiombe maombi hayo ni nini? Ukamwambia Bwana Katunzi asife. Kuna msamiati gani mkubwa hapa? Lakini unasoma andiko unapita tu. Ni maombi haya, ni baraka hizi. Baraka ya Pasaka. Watu hawa wametoka Karabu, wamepita kwenye lango la Pasaka. Sasa mzee Musa anataka kuondoka duniani, anasema Rubeni asife, isipokuwa watu wake wawe wachache. Kwa kama na kwenye uzao wenu mnazaa watoto wawili watatu, mimba ni za shida, omba msiwe wachache. Kwa ongezeko la idadi ya watu na ongezeko la upungufu wa watu ni swala la kiroho, lakini watu wake wawe wachache. Wakati baraka ya Ibrahim inasema uzao wako utakuwa kama mchanga wa baharini, lakini kwa Rubeni tu wawe wachache. Kwa unaweza ukaenda kwenye familia yenu ukashangaa, ukoo wenu hauongezeki, familia yenu haiongezeki, mtu akijitahidi amezaa watoto wawili. Kwa kama wamesema muwe wachache, maana yake matumbo ya hao watu yanafungwa yasizae.
Wawe wachache. Kwa kuwa wengi ni baraka na kuwa wachache ni laana. Rubeni na asife, lakini watu wake wawe wachache. Kwa nini nyinyi mnakufa na wewe umenyamaza? Kwa nini mnazika na wewe unanyamaza? Ezekiel 22:30, Bwana anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakaye simama mbele zangu na kulitengeneza boma mahali palipomomoka, lakini nikastaajabu sikuona mtu. Baraka ya Pasaka mojawapo, usife. Bwana kafa kwa ajili yako. Kwa hiyo hata kama kuna dalili za kufa, hata kama kuna kalenda, watu wamejinasibu wakaweka na kalenda kwamba mwezi wa 4 uvuki, wewe unavuka tu, kwa sababu anayekuvusha sio baba yako, anayekuvusha sio babu yako, anayekuvusha sio shangazi, bali ni Yesu Kristo mwenyewe aliye lango la Pasaka. Kwa Pasaka ni lango ambalo limebeba vitu vingi sana, lakini kama hujui kulitumia, Pasaka ni sikukuu. Lakini ukijua Pasaka ni nini, utaishi ndani ya Pasaka, utatembea ndani ya Pasaka, kwa sababu Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Kwa kitu kimoja wapo ambacho inabidi ukiombe kwa kinywa chako ni sisi tusife, ni wewe usife, ni ndugu zako wasife. Unao wangapi ndugu? Wataje mmoja baada ya mwingine. Pasaka ni lango la ushindi. Tuanzie Kutoka 12. Pasaka ni lango la ushindi. Kutoka 12 mstari wa 31 hadi 33. Akawaita Musa na Aroni usiku akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, nyinyi na wana wa Israeli, enendeni mkamtumikie Bwana kama mlivyosema. Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki na mimi pia. Wamisri nao wakawahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka, maana walisema tumekwisha kufa sote. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 4 mpaka sura ya 12, unaona Farao kwa nguvu zake. Farao alikuwa anapambana wana wa Israeli, hakuna kutoka, mpaka Bwana akaipiga mapigo 10 Misri. Kwa unaposoma anawafungia lango. Kutoka 12:12, Bwana anamwambia Musa, nitalifungua lango. Hili linaitwa lango la ushindi. Kwa nini aitwa lango la ushindi? Bwana alipigana kwa ajili ya Israeli, akapiga Misri mapigo 10. Mapigo 10 alikuwa anaipiga miungu 10 ya Misri. Kwa Bwana akalifungua lango kwa kupiga miungu. Ndio maana ukisoma kuanzia sura ya 4 Kutoka mpaka sura ya 12 ni beto tu beto. Kwa baba hapa lazima ujifunze. Miungu haitakukimbia kwa sababu umeokoka, miungu itakukimbia kwa sababu umepigana nayo. Sasa wale ambao mnadanganywa kwamba ukiokoka hakuna vita, ni waongo tu. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na wa 4 anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha zetu si za mwili, bali ni za roho, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa Bwana anatangaza vita, wewe unatangaza starehe. Bwana anasema tuna vita, tunapambana. Tunapambana na miungu ya makabila yetu tulikozaliwa. Misri ilikataa kuachia Israeli. Farao anamwambia Musa, wewe unawaambia watu hao waondoke, nani atalima mashamba? Nani atatubebea mizigo? Nani atatufanyia biashara? Wewe unaleta urokole hapa. Kwa baba mama, usipoangalia Farao wa ukoo wako anaweza kukung'ang'ania. Farao wa kabila lako anaweza kukung'ang'ania, kwa sababu wewe ndio unayewaingizia fedha watu wa ukoo wako. Mungu sio mjinga mpaka apambane apige mapigo 10. Maana yake katika ulimwengu wa roho ni lazima tuachilie mapigo. Kwenu kuna mizimu umeipiga lini? Kwenu kuna miungu umeipiga lini? Kwa kama miungu haijapigwa, haijapigwa inabaki. Uendelea na maneno yako, shindwa na ulegee. Mzimu hauwezi kulegea bila kupigwa. Kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 26 mpaka ule wa 28 anasema hii ndiyo damu ya agano jipya. Kwa hiyo msisitizo sio agano, msisitizo upo kwenye jipya. Kwa baba na mama ulizaliwa uwe nani?
Kwa baba na mama ulizaliwa uwe nani? Yesu anasema kilichozaliwa kwa baba na mama ni cha baba na mama. Yohana sura ya 3 soma. Anamwambia Nikodemu, huna budi kuzaliwa mara ya pili. Nikodemu anamwambia, na umri huu nizaliwe mara ya pili? Yesu anamwambia kilichozaliwa katika mwili ni mwili. Kwa baba na mama we ni Mjita, kwa baba na mama we ni Msukuma, kwa baba na mama we ni Muhaya, kwa baba na mama we ni Mchaga, kwa baba na mama ni Mpare. Kwa hiyo kuna Wapare wanakudai uende Upaleni. Unapookoka usisahau kwamba we ni binadamu. Haukutoka mbinguni ukashuka, bali ulizaliwa kwa sababu zenye sababu. Na baada ya kuzaliwa mara ya pili, kuna vitu Mungu anawekeza kwako ambavyo upande wa pili kwa baba na mama lazima wakuite muasi na wanatangaza kifo kwa ajili yako. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25 mpaka wa 32 utamuona Gideoni alipovunja madhabahu ya baba yake mzee Yoashi wa kabila la Manase. Wananzengo wakaja wakasema huyu dogo anatuharibia. Wakamwambia Yoashi, mtoe mwanao tumuue. Mzee Yoashi akasema kama Mungu wetu ana nguvu, mwacha ajitetee mwenyewe. Ndio kuanzia siku hiyo Gideoni akaitwa Yerubahali, aliyeshindana na bahari akashinda. Haya maneno ninakukumbusha baraka za Pasaka. Unaweza ukafurahia sikukuu ya Pasaka, lakini usimuelewe mwenye Pasaka. Pasaka kabla ya kuwa sikukuu ni sadaka. Pasaka kabla ya kuwa sikukuu ni lango. Watu walipitishwa mahali pale. Kwa hiyo Pasaka ni lango la ushindi. Wanaopita kwenye lango hili lazima wapambane washinde. Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa damu ya Pasaka ni damu ya ushindi. Andika. We baba, we mama unayetaka kushinda, kuna damu. Ufunuo 12:11. Lakini tuanzie wa 7 uelewe. Kulikuwa na vita mbinguni. Kwa wale ambao wanataka kwenda mbinguni, mbinguni kuna vita. Kulikuwa na vita mbinguni. Kwa hiyo mbingu wataingia walioshinda vita. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganye ulimwengu wote. Akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa na uokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu mchana na usiku. Kumbuka, kila siku unashtakiwa. Ukiacha maombi unashtakiwa, ukiacha ibada unashtakiwa, ukijichanganya feri inapelekwa haraka haraka. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao wakupenda maisha yao atakufa. Kwa Biblia inasema nao wakamshinda. Maana yake hawa watu hawakupigana kwa nguvu zao, walipigana kwa sababu kuna damu. Na Pasaka Yesu ametupa damu ya ushindi. Kwa baba mama, lazima ushindane na kushinda. Unashindana na nini? Na falme za giza. Unashindana na nini? Na miungu. Unashindana na nini? Na watu wenye roho mbaya. Kwa katika ulimwengu wa roho unapoona unapingwa, maana yake kuna watu wanaitwa washindani. Kumbuka, shetani anatumia watu na Mungu anatumia watu. Hakuna siku utakutana na shetani amevaa mkia na mapembe. Ukimuona huyo ni katuni. Shetani anamvaa mtu, na akimvaa mtu anatekeleza ushetani. Kwa Biblia ndio maana Yesu akasema jihadharini na wanadamu. Jioni ya leo ninapokufundisha kwa habari ya baraka ya Pasaka, Pasaka ni lango la ushindi, ni lazima tutangaze kushinda. Baraka ya saba ya Pasaka, Pasaka ni lango la sadaka. Pasaka ni sadaka. Twende Kutoka 12. Ule mstari wa kwanza andika mpaka ule mstari wa 13. Lakini mimi nitasoma kwa habari ya sadaka ya Pasaka, nitasoma kwa uchache ili uweze kuelewa.
Mstari wa kwanza anasema, Bwana akanena na Musa na Aruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ile ni wachache, watwae mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba watwae mwana kondoo mmoja kwa kadi ya hesabu ya watu, kwa kadi ya ulaji wa kila mtu. Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mahali hapa Bwana anaagiza familia za wana wa Israeli, kila familia watoe sadaka ya mwana kondoo ambaye ukisoma anaitwa Pasaka. Pasaka ni sadaka kabla ya kuwa sikukuu. Kwa hiyo Mungu alitaka watoe sadaka. Nataka nichambue kidogo pale. Kwa nini sadaka? Sadaka ni lango linalomfungulia mtoa sadaka nafasi ya kumwabudu Mungu kwa sadaka. Kwa wana wa Israeli walipokuwa wanaambiwa watoe sadaka, maana yake walikuwa wanafungua lango lililobeba uhusiano wao na Mungu. Kwa kati ya muabudu Mungu na Mungu kuna sadaka. Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Bwana anamwambia Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika mbele zangu na kufanyika ukumbusho. Kwa utumwa wa wana wa Israeli ulifungwa kwenye sadaka. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 37 ule mstari wa 31 unaona wakati wanamuuza Yusufu walitoa sadaka, walichinja mbuzi. Biashara ya kwenda utumwani, lango la kwenda utumwani, walitumia sadaka aina ya mbuzi, wakamwaga damu Yusufu aende. Kwa wakaingia kwenye utumwa kwa kutoa sadaka. Mwanzo 37, 31, wakachinja mbuzi, wakamwaga damu, wakachovya kanzu la Yusufu kwenye ile damu. Maana yake maisha ya Yusufu waliyatangazia msiba wakati hajafa. Kwa mtu anapokwenda kwa mganga, anataka kuua mganga, akasema leta mbuzi, na yule mbuzi akichinjwa mtu anakufa huko. Unashangaa mtu anakatika ghafla, mganga kachinja mbuzi, lakini katika ulimwengu wa roho kachinjwa mtu. Ndiyo maana Yesu Kristo alipokufa msalabani, damu yake inashughulika na kitu cha sisi kufa, kinabatilishwa. Hata kama wakienda kuchinja ili wewe ufe, wanashangaa damu ya mwana kondoo aliyechinjwa kwa ajili yako inanena mema. Kwa swala la Yesu kwamba kuchinjwa ni maelezo yako wewe, lakini Biblia inasema alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Kwa unamuona Yesu anachinjwa Mwanzo 3:21, Mungu alichinja mwana kondoo akamvisha Adam mavazi. Na Biblia inasema na sisi vazi tunalovaa la wokovu ni vazi lililochovywa katika damu ya mwana kondoo iliyomwagika pale msalabani. Kwa hiyo hapa unaona kuna sadaka. Na kabla ya kutoka utumwani, Bwana anawaambia watoe sadaka. Waliingia kwa sadaka, sasa wanatoka kwa sadaka. Yoyote aliyefungwa kwa vifungo vinavyotumia sadaka ni lazima naye aende mbele za Mungu wake kwa sadaka. Zaburi 20:7-8. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana. Hakuna kunyamaza. Kama wao wanaipa mizimu mbuzi, peleka mbuzi kwa Mungu wako. Kama wao wanaipa mizimu ng'ombe, peleka kwa Mungu wako ng'ombe. Hakuna madhara. Kwa unapoona watu wanahangaika, wanakwenda kila mwaka kutambika, kila mwaka wanafanya kafara kwenye kabila lako na kwenye ukoo wako, wewe unasema hao wajinga. Ni wajinga kwa sababu hujui maana ya ujinga. Aliyesali kasali na aliyelala kalala.
Wakati hawa wanataja, lazima na wewe utaje. Wakati hawa wanasema, na wewe lazima useme. Kila mtu ana madhabahu inayombeba. Kama wanabebwa ya miungu wataenda kwa miungu, na wewe unayebebwa na Mungu nenda kwa Mungu wako. Lakini leo Wakristo wengi wamepigwa. Wamepigwa kwenye kitu chao cha kiibada. Wapendwa wengi kwenye eneo la kutoa sadaka ni utata. Wanasahau kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Anasema leteni sadaka mje mbele zangu. Wana wa Israeli waliambiwa kila familia watoe sadaka itakayowafungulia msimu mpya, mlango mpya, lango la baraka, lango la ushindi, lango la utajiri. Lazima waweke sadaka langoni. Israeli hawakuanza kubarikiwa, walianza kutoa sadaka. Waliweka sadaka langoni, wakafungua lango la kutoka, wakafungua lango la uponyaji, wakafungua lango la ushindi. Lilibebwa kwenye kitu kinaitwa sadaka ya Pasaka. Kitabu cha Ayubu 41:11, nani aliyetangulia kunipa ili nimlipe? Kuna sadaka nyingine unaziweka mbele za Mungu kufungua lango. Mababu na mabibi waliweka sadaka huko, wakatuvaragiza, wakatutia kwenye miungu. Wewe umeokoka, weka sadaka mbele za Bwana, fungua mlango mpya. Wale ambao hawaioni nuru wataiona nuru kwa sababu umeweka sadaka. Sadaka, sadaka, Pasaka ni sadaka. Nyakati wa kwanza 16 mstari wa 28 na 29 anasema mpeni Bwana Mungu utukufu kwa jina lake, leteni sadaka mje mbele zangu. Kwa wale ambao wanataka wapite kwenye mlango wa Pasaka ni lazima waweke sadaka langoni. Wana wa Israeli hawa wangetoa maelezo, sisi ni watumwa, tunapata wapi huyo mwanakondoo? Waliandaliwa. Kuna mimi na kuandaa, uandae sadaka ya Pasaka ambayo ibebe hivi vitu saba. Unamwambia Mungu, nafungua mlango. You can change your history. Unabadilisha historia ya kwenu kwa kusimama kama muombezi wa familia. Unaweka sadaka, unatamka. Unaweka sadaka, unaviringisha aibu. Unaweka sadaka, unaondoa magonjwa. Unaweka sadaka, unaisemea, unainenea. Bahati mbaya wengi hawafahamu kwamba vita ulio nayo ni vita ya kisadaka. Wale wakupingao wanatoa sadaka. Wale wanaokuwekea mazuio ya kiroho na kimwili wanatoa sadaka. Kwa hiyo vita tulionayo ni vita ya kisadaka. Kwa unapofundisha sadaka, hatufundishi kwa sadaka kwa sababu ya kutoa sadaka. Tunafundisha uelewe maana ya sadaka kabla ya kutoa sadaka. Kitabu cha Ezekiel 21 mstari wa 21 hadi 23. Maandiko matakatifu yanaeleza waziwazi mfalme wa Babeli kabla ya kuiteka Yerusalemu, kabla hajawakamata akina Danieli kuwapeleka Babeli, alianza kufanya ibada ya kiroho. Na hiyo ibada ya kiroho alifanyia njia panda. Biblia, mfalme Babeli akafanya uganga na uchawi njia panda. Angalia, njia panda mkononi alishika Yerusalemu. Manake majina ya kabila 12, majina ya malango 12 ya Yerusalemu akayashika kwenye mkono. Maana ukisema Yerusalemu, Yerusalemu ni nini? Ina malango 12 sawa sawa na kabila 12 za Israeli. Akayashika. Wakati anazunguka njia panda, ana kibuyu mkononi na ameshikilia maini ya mnyama aliyemchinja. Biblia inasema alikuwa na terafi. Terafi ni vibuyu, maini ni sadaka, ameshika mkononi. Kwa hiyo anapiga pacha pu chapu, anakamata Dani, nakamata Naftali, nakamata Zabuloni, anawakamata kwanza usiku kwenye ulimwengu wa roho. Lakini hapo ninachotaka uone sadaka inahusika. Nenda kitabu cha Hesabu 23 mstari wa kwanza hadi wa 23. Balaamu anamwambia Baraki, kanijengee madhabahu na juu ya kila madhabahu weka ng'ombe na kondoo mmoja. Jenga madhabahu saba. Kwa ukisoma Biblia ukaelewa, walijenga jumla ya madhabahu 21 na kila madhabahu waliweka ng'ombe na kondoo. Kwa nini anaweka ng'ombe? Alikuwa anapambana na kitu cha ufalme. Sadaka ya kifalme ni ng'ombe. Kwa wewe unaposimama kwenye lango la ufalme, sadaka yako ni ng'ombe. Kwa kwenye Biblia sadaka zina saizi pia, usisahau. Aliyepewa vingi anadaiwa vingi. Ndio maana ukienda kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25 26, Mungu alimwambia Gideoni atoe ng'ombe kwa sababu alikuwa anakwenda kumpa ufalme. Kwa unaona vita vya kiroho, huyu mfalme wa Babeli anatumia sadaka.
Lakini wale anaopigana nao wamelala, wako kwenye pambio. Saa ya kukamatwa walikamatwa, wakapelekwa uhamishoni Babeli miaka 70, umri wa mtu. Wale wakufa wakafa na wale wakurudi wakarudi. Kwa hiyo unaposoma kitabu cha Danieli ni kitabu cha mateka. Walitekwa wakapelekwa Babeli uhamishoni. Kwa baba mama, usipopigana vita utapelekwa uhamishoni. Kupelekwa uhamishoni, mchungaji, maana yake ni nini? Upo kama haupo. Unahamishwa, unaondolewa kwenye haki zako. Unahamishwa, unaondolewa kwenye miliki zako. Upo kama haupo. Lakini Pasaka wetu, Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7, yeye amekwisha kutolewa. Katolewa ni Pasaka, katolewa ni sadaka. Kitabu cha Zaburi 20:3-4, Bwana asikumbuke sadaka zako. Kwa tunapokwenda kwenye Pasaka, lazima kwenye mlango wa Pasaka kuwepo sadaka inayobeba familia. Pasaka ni sadaka ya familia kabla ya kuwa sadaka ya ukoo. Walianza kula nyumba kwa nyumba, hawakuanza kula taifa. Kila mlango alisema kila nyumba mtoe sadaka. Baba, mama, una watu wangapi ndani ya nyumba yako? Aliwaambia kila familia mtatoa sadaka. Pasaka hii usiache watoto wako nyuma. Pasaka hii usiache familia yako nyuma, ilete mbele za Mungu kwa kupitia sadaka. Biblia inasema Ayubu mstari wa 5, Ayubu 1:5, uamka asubuhi na mapema na sadaka za kusogeza kama idadi ya watoto wake ilivyokuwa. Hakutoa sadaka ya bora liende, sadaka inakwenda na idadi ya watu ulionao ndani. Mwanao wa kwanza asomeke kwenye lango la Pasaka, mwanao wa pili asomeke kwenye lango la Pasaka, mwanao wa tatu asomeke kwenye lango la Pasaka. Kama una watoto 12 kama Yakobo, wote wasomeke kwa majina. Baraka ya Rubeni sio baraka ya Simeoni. Baraka ya Simeoni sio baraka ya Naftali, na baraka ya Yuda sio baraka ya Zabuloni. Kila mtoto alitamkiwa baraka zake. Na wewe usichukue watoto kwa wapiga bei ya jumla. Hukuwazaa siku moja, uliwazaa kwa zamu. Mungu anajua kila mtoto ni lango la baraka kwako. Kwa kila mtoto umlete. Jumapili ya Pasaka tunaomba baraka za kifamilia. Bwana aguse familia yako kusawasawa na matamko yako. Kama Rubeni wako anakufa kwenye masomo, mwambie Mungu Rubeni wangu asife. Kama Rubeni wako anakufa kindoa, mwambie Mungu Rubeni wangu ndoa yake isife. Kama Rubeni wako anakufa, ile Kumbukumbu la Torati 33:6, anakufa kwenye biashara, anakufa kwenye kazi, unamwambia Bwana, kwa sadaka hii Rubeni wangu asife. Inawezekana Rubeni wako ni mme wako, inawezekana Rubeni wako ni mke wako. Unasema Baba, naiweka sadaka hii Rubeni wangu asife, sawa sawa na Kumbukumbu la Torati 33:6a. Kwa mambo ya kusema unamwachia Bwana apigane mwenyewe, hayo mambo mtakutana mbinguni, utamuuliza alikuwa anakupigania wewe lini, ukiwa wapi? Kwa ni lazima kila mtu abebe sadaka. Uiweke sadaka yako mbele za Bwana. Unamwambia Bwana, lango la Pasaka alitoa amri kila mtu achinje. Walete sadaka zao waziweke mbele za Bwana. Katika Agano Jipya hatuchinji, tunaleta sadaka mbele za Bwana kujifungamanisha kwa Kristo ambaye ni sadaka kwetu. Anasema kauzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Swala kutoa sadaka ni swala la kiibada. Kwa hiyo hakuna mwabudu Mungu yoyote ambaye hamwabudu Mungu kwa sadaka zake. Lakini msisitizo ambao nauweka hapa, siku ya Jumapili ya Pasaka tunakwenda kuombea familia zenu. Kwa kile kinachokufa hakitakufa tena. Kama mtoto wako kwenye masomo anasuasua, hana ufaulu, mlete Jumapili ya Pasaka hapa asubuhi. Tutamwambia Bwana, Rubeni wetu asife. Kuna watu wanataka masomo yafe, kuna watu wanataka ndoa zife, kuna watu wanataka biashara zife. Tutamwambia Bwana, Rubeni wetu hafi kwa jina la Yesu. Musa akainua mikono akaomba. Na Jumapili ya Pasaka hapa tutaomba neno moja, Rubeni wangu asife, Rubeni wako asife. Kwa hiyo hata kama watu walishamfunga sanda, natangaza ni siku yako ya ufufuo. Kwa wiki ijayo tunakuwa na wiki ya Pasaka. Ni lazima tuwe na maombi ndani ya kanisa.
Tunamwambia Bwana, Rubeni wetu asife. Yeye ndiye mdhamini kwenye lango la uzima, naye ataleta uzima mahali ambapo panataka uzima. Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wale waupendao watakula matunda yake. Baba, mama, usio wakati wa kunyamaza. Kwa kama unataka Mungu akuinue ndani ya Pasaka hii, wajibu wako ni kuweka sadaka. Unamwambia Baba, unamwambia Bwana, wewe ni Mungu mwinuzi, naomba niinue. Anamuinua nani? Mtoto wako. Anamuinua nani? Anainua nani? Anainua nani? Familia yako. Wale unaotaka wainuke watainuka. Lakini kitu kimoja wapo kinachokwenda kutumika ni sadaka. Bwana anakwenda kuteta nao wanaokuteta. Bwana anakwenda kupigana nao wanaopigana na wewe. Na Mungu atakusaidia na utashinda zaidi ya kushinda. Bwana anasema sadaka yake itakapokuwepo ndipo na wewe utakapokuwepo. Nenda Kutoka 12:13, anasema nitakapoiona sadaka yenu kwenye mlango, hakuna pigo lolote litakalowaharibu. Nitakapoiona damu. Damu ni sadaka. Lango gani unataka lipite? Peleka damu ya Yesu kwenye biashara, kwenye lango. Itolee biashara yako sadaka kwenye lango la Pasaka. Mwambie Mungu, biashara yangu inakufa, isizae kufa kufa, isizae mapoza. Mstari wa 19 hadi 22. Unaweza kuondoa roho ya kufa kufa kwenye biashara, kwenye kazi. Kuna watu hapa hakuna mnachofanya kikaenda. Una mikono imeandikiwa hamna kitu. Sasa unakwenda kupata. Wafalme wa pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi wa 22. Watu wa Yeriko wakaenda kwa Elisha, wanaomba maombi, wanasema mzee, tunalima hatuvuni. Kwa hiyo hapa walipigwa, lakini Elisha anaiombea chanzo cha biashara yao, chanzo cha kilimo chao, ardhi yao. Anasema kuanzia leo we ardhi umepona, hakutatoka kufa kufa, hakutatoka mapoza. Kasome habari za mtu wa Mungu Isaka na mke wake. Kitabu cha Mwanzo 24 na 25, kaangalie ligi. Wale watoto walipigana tumboni kabla hawajazaliwa, wananyukana Esau na Yakobo. Ugomvi wao ni wajadi, wa kuzaliwa, wa kimizimu. Mama anakwenda kuomba kwa ajili ya tumbo, Mungu anamwambia ndani mwako umebeba majeshi majeshi, mataifa mawili hayatapatana. Wanarushiana mabomu tu mpaka leo. Esau ndiye Edom. Kwa maisha yako kama yamekamatwa tangu kwenye tumbo la mama yako, leo lazima tuliambie tumbo la mama liachie. Bahati mbaya wengi hamuelewi. Kasome Injili ya Luka sura ya kwanza. Mariamu aliambiwaje? Uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Kwani alikuwa na mimba? Kabla binti hajabeba mimba, tubariki tumbo lake. Kabla hujabeba mimba, tumbo lako libarikiwe. Unaweza ukabeba sinema. Wewe ni mama unataka kuzaa, tumbo lako liombewe. Unatoa sadaka, mwambie Mungu tumbo langu lisibebe sinema. Kwa hiyo tumbo la Mariam lilibarikiwa na akaambiwa utakachokizaa kitakuwa kitakatifu. Kama tumbo lako limekamatwa na mizimu, kama tumbo lako limekamatwa na laana, si unazaa vibaka, wanaanza kuiba toka tumboni. Walisema uongo tangu tumboni kwa mama zao. Kwa katoto kanakuwa kajuba toka tumboni kwa mama, kaongo. Wakati wewe unawaza mtoto ameshajitambua, ndio unaanza kuweka mikono. Wajanja hawasubiri amezaliwa, unaweza ukawawahi ukampeleka kwa wachungaji, wanawahi tumboni. Kwa mtoto anaweza akaharibiwa kesho yake tumboni. Ukazaa unafikiri umezaa, kumbe umezaa sinema. Mtoto anapozaliwa lazima umlete mbele za Bwana na umtolee sadaka. Unaanza kutoa sadaka ya mimba, unaanza kutoa sadaka pia kwa ajili ya mtoto aliyezaliwa. Niliwahi kuambia, nitawaambia tena, baba mmoja, mama yake amekwenda amejifungua, ameokoka. Makanisa yetu ya Kipentekoste haya. Mama anatoka Muhimbili anafika mwenye nyumba, hongera. Kumbe mturutumbi. Yule mama alipomkabidhi mtoto yule mwenye nyumba, kumbe mwenye nyumba kambadilishia mtoto. Kachukua mtoto, kaacha toto. Kuna tofauti ya mtoto na toto. Baada ya muda yule mtoto ukuaji wake kama anaumuka, halafu akawa kipofu ghafla, haoni chochote. Mama akifanya hivi mtoto haoni, mama akifanya hivi mtoto haoni. Mama anaponyonyesha kumbe anaonyesha lile, ananyonyesha yule aliyechukuliwa. Wameenda kwa madaktari wa macho, hakuna. Siku moja ndo wanakuja. Yule mama akanieleza, sikuelewa. Ni mpendwa kabisa, ameokoka, mtakatifu wa Bwana na mbinguni anaenda, lakini kapigwa exchange program, kabadilishiwa, yupo kama hayupo.
Hajui namna ya kulinda mtoto. Kwa nikajiuliza hapa naomba maombi gani? Mungu jalia. Nikapata lile andiko Mathayo 15:13, kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni linang'olewa. Nikamwambia mama nipe mtoto. Nikamshika yule mtoto. Wakati naanza kuomba kung'oa pando, aliyedondoka ni mama. Mtoto akudondoka. Si katoto kadogo miezi 6. Aliyedondoka mama, nikaona chap chini. Na mimi nikasema a hapa ni maabara. Nikamwambia baba mume wake, shika mwanao. Akashika mtoto, nikaenda kwa mama. Mama, nani humo humu? Ndio sasa habari za mwenye nyumba kwamba siku ile ametoka huyu alitukabidhi wenyewe mtoto tubebe, tunambebea tu mchungaji. Tumeshindwa kumla nyama kwa sababu anatumaombi maombi kidogo huyu mama. Kwa tumepiga mtoto tunaye. Wapi? Keko machungwa hapa. Akaambia muulize na huyu mume wake. Salikuwa kozi kule Zanzibar. Tumemferisha mtihani. Nikaona yule afande yule anasimama kabisa kama kweli baba mchungaji, nikamwambia tulia. Exchange program. Unaingia kwenye chumba cha mtihani hakuna sadaka. Unaingia bure unatoka bure. Unaenda kwenye interview hakuna sadaka. Unaenda na Kiingereza unatoka na Kiswahili. Si kila nafasi unaoiendea utaipata kwa sababu umeenda. Lazima uende na Bwana, na Bwana ni sadaka. Inafundisha mimi. Sasa niambie hapo naomba maombi gani? Mtoto hayupo. Aliyoko mbele yako ni toto. Kwa hiyo hata ukisema kwamba awe kipofu, sio mwenyewe yule aliyoko pale. Tumeona vituko kwenye maombezi haya. Baada ya yule mama kafunguliwa kakaa, na yule baba nikamwombea maisha yake na kazi zake. Halafu nikamwambia kwa sababu tuliye naye sie, twende tukamuite tuliye naye. Nikawasomea Isaya 42 ule mstari wa 22 na 23. Watu hawa ni watu walioibiwa. Watu hawa wametekwa. Watu hawa wamenyang'anywa. Sasa nikamwambia maombi ya leo kuanzia leo ni maombi ya kurudisha. Unawanyang'anya waliokunyang'anya, unarudisha, unaweka. Ndio maombi tunafanyaje mchungaji? Nikamwambia baba, ukilala simo. Kiti kile kile mama ulipokaa ukamkabidhi mtoto kwa mchawi, kakae pale usiku kucha unaita mtoto. Wakaenda hapa. Si wameshaona Bwana, maisha ameshayaona kwamba ameshachanjiwa. Wakaanza kuita, ita siku tatu, siku ya nne mtoto anaona amesharudi. Alirudije mimi sijui. Mimi ninachojua mtoto alipona akaona. Kwa hiyo mtoto yule akarudi pale pale walipomchukulia. Mtu ni roho kabla ya kuwa mwili. Simkumbuki yule mama na wale baba simkumbuki, lakini kuna siku nitakutana nao. Mtoto wao alikuwa anaitwa Gift. Kadogo kabisa. Inawezekana sasa hivi kamemaliza hata form 4 au kako chuo. Ninachokiongelea hapa, sadaka ya Pasaka inavyokuwa na umuhimu kwenye lango. Lakini unaitoa saa ngapi na unaitoaje? Sadaka haina muda, sadaka inakwenda na tukio. Kwa Jumapili ya sasa tutakayokwenda nayo ya Pasaka, kwamba tuna ibada ya muhimu sana. Kumbukumbu la Torati 33:6, Rubeni wetu asife. Kama ulikuwa na uchumba unakufa, ni Rubeni wako. Kama ulikuwa na ndoa ikafa, ni Rubeni wako. Kama ulikuwa na masomo yakafa, ni Rubeni wako. Kama ulikuwa na biashara ikafa, ni Rubeni wako. Kama ulikuwa na huduma ikafa, ni Rubeni wako. Sasa tunakwenda kubatilisha kifo juu ya Rubeni wako. Kumbukumbu la Torati 33:6. Njia tunayoitumia pamoja na maombi na maombezi na sadaka zitolewe. Sasa wale watoto ambao mnao huko, mwingine wavuta bangi hawaeleweki, walete kwa sadaka, acha kuwaleta kwa mbwembwe. Mwambie Mungu, namfunga mwanangu kwa kamba madhabahuni, asisikie sauti ya mizimu, asikie sauti yako. Anayepaswa kusema maneno hayo ni wewe, sio mchungaji. Unayemkabidhi unamkabidhi namna gani? Aliyepewa jukumu la kusimama mbele za Bwana kusema kwa niaba ya hao ulionao ni wewe. Wewe ndio unayewajua. Natamani kila mmoja ili somo alielewe. Natamani kila mmoja somo ili alifahamu kwamba Mungu tuliye naye ni Mungu anayetushindia. Nimekufundisha habari ya baraka ya Pasaka ili uelewe kitu kimoja wapo. Kwenye lango la Pasaka kuna uponyaji. Kama Pasaka wetu ameinuliwa kimadhabahu, maana yake hapa kwenye madhabahu kuna uponyaji. Na Mungu wa mbingu na nchi akuponye, akuondolee mapepo, akuondolee mizimu. Kama alipambana na miungu ya Farao, na jioni ya leo tunakwenda kupambana na miungu ya kabila lako na miungu ya ukoo wako, haitakutesa tena. Sema, he Bwana Yesu.
Leo nasimama mbele zako Bwana, naivua hasara walioniwekea kwa maneno, maneno ya hasara leo nayabatilisha. Ee Bwana, uwe mdhamini wangu kuanzia leo, ili mabaya yasinipate mimi. Kwa damu ya Yesu ninakataa umaskini, nakataa hasara, hasara ya kipato, hasara ya kiuchumi, hasara ya kiroho, hasara ya kihuduma walioiweka kwangu. Leo ninakataa roho ya hasara, sitakuwa hasara. Kanisa langu, huduma yangu haitakuwa na hasara. Leo navua hasara. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Wako watu waliorogwa wakafungwa. Bwana anauapisha uchawi, Bwana analiapisha pepo. We pepo uliyekaa kwa mtu huyu, walisema mwezi wa tatu, mwezi wa nne huvuki. Piga kelele na kamata kifua chako, piga kelele na kamata hiyo miguu iliyofungwa. Yeyote aliyerogwa asiwe na kitu kwenye mikono yake. Kila aina ya mateso, kila aina ya vifungo, anza kuondoka sasa, anza kuondoka sasa. Natoa amri juu yenu, anza kuachilia sasa kwa damu ya mwana kondoo. Topa nje magonjwa, topa nje teo, omba leo kwa damu ya mwana kondoo. Nimekufundisha kutamka, tamka sasa, anza kutamka, anza kutamka, anza kutamka, anza kutamka. Rakataka sakaramako indarabako sakaramakosh. Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Mtazamaji, kwa muda wote ulikuwa unatazama kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kilicholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis kuanzia saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, acha nikupe ratiba za ibada.
Ni kila Jumamosi saa 12 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi.
Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana.